Shangazi, mbona hadi sasa hivi kaka Nilo hajarudi nyumbani?
Shangazi, nimechelewa kuleta taarifa. Nimemkuta kule Nilo ameganda, sijui amekufa au la.
Nakuja. Nakuja.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Acha ulimwengu mnyoshe na atanyoka bado.
Lakini shangazi, yule ni mtoto wa marehemu kaka yako jamani.
Yaani mpaka sasa hivi mimi sio shangazi yake, mimi ni mtu baki kwake. Sanda, usitie neno, tulia kama unanyolewa. Hili niachie mimi.
Kwa hiyo shangazi, umekataa kabisa kwenda kumsaidia Nilo?
Hivi wewe Yusra, mbona unanitafuta la rohoni? Yeah? Mbona kimbelembele sana kwenye mambo ya watu? Naomba toka. Toka na usikanyage tena hapa, mbwa mkubwa wewe, mwanaharamu. Usiyetulia kwako kazi kufuatilia mambo ya watu. Kwenda! Yanakuhusu. Au unamtaka wewe Nilo kisa katoka mjini? Muone komwe lake. Kuharibiana tu siku hapa. Nini na wewe?
Yusra, nilikuwa naomba unipeleke alipo kaka Nilo.
Sawa.
Hii kali ya mwaka jamani. Leo napotea kwa kina Nilo. Toka jana mpaka leo sioni nyumba ya kina Nilo. Au nimekanyaga mdudu? Ngoja nijaribu tena.
Kiukweli hata mimi binafsi namuogopa sana mama yako, kwa sababu mama yako sio mtu mzuri hata kidogo, na kama usipokuwa makini ukafanya masiara, kuna hatihati ukaja kumpoteza mkeo huku unamuona, na hiyo haitakuwa hasara kwako peke yako, kwa sababu hata mimi nitakuwa nimepoteza mtoto wangu.
Babangu, tafadhali, na ndio maana nipo hapa kwa wakati huu. Naomba msaada wako babangu, nisaidie.
Mimi binafsi natamani kukusaidia kwa hali na mali, lakini kwa hili liko nje ya uwezo wangu. Ila angalau kuna faraja moja. Yuko mtu mmoja tu ndio anayeweza kuwa msaada kwenye hili. Yaani huyo ndio mtetezi wa wanyonge, Ndio anayewapigania watu wanaoonewa. Huyo anaitwa Mzee Tanu.
Shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje? Kunywa hii dawa. Kwenye ukoo wetu, mwanamke yoyote yule mjamzito akikaribia kufikia ukingoni huwa anatakiwa atumie hii dawa. Japokuwa ni chungu, lakini jikaze.
Baba, nawezaje sasa kumpata huyo mtu? Nahitaji nionane naye mradi niweze kumuokoa mke wangu. Unaweza ukanipeleka basi?
Sasa hapo ndipo kwenye mtihani mwingine kijana. Yaani changamoto iliyopo kuhusu huyu mzee, hana makazi maalum. Yaani si kwamba tuseme nitakushika mkono nikwambie twende sehemu fulani tutamkuta, la hasha. Yaani ni mtu ambaye sijui ametoka katika anga gani, sielewi yule mzee kiukweli. Yaani sijui ni jitu la kale, wakati mwingine naweza kusema sijui ndo mfano wa wale lambalamba watu wanaotoa wachawi. Yaani yupo katika hali ambayo nashindwa kumuelezea, lakini nina ushuhuda na nina uthibitisho kwamba anasaidia watu waliokuwa katika majanga, likiwepo hili la kwako analiweza.
Basi sawa. Mimi najua kwamba wewe ni mtu mzima, na siku zote mtu mzima dawa, na jungu kuu haliwezi likakosa ukoko. Basi jaribu kunipa mbinu mimi mwanao, ili mradi nijue namsaidiaje Suzi. Nampenda sana binti yako.
Sasa kijana wangu, mimi nafahamu vizuri kwamba hapo ulipo una msongo wa mawazo, nafahamu kabisa umechanganyikiwa, lakini basi ifike kipindi mtu anapozungumza uwe unamuelewa. Hebu rejea katika mazungumzo yangu ya awali, nimekwambia huyu mzee hana makazi maalum. Kwa hiyo ukiendelea kunisisitiza mimi nikupe mbinu, nitakupa mbinu gani kijana? Yaani huyu wewe tuombe tu, eh? Unaweza hata kukuta umekutana naye hata barabarani, lakini hakuna kusema kuna mbinu au kuna namna nyingine yoyote, hakuna.
Pole pole mwanangu, jikaze,
Mama. Mama.
jikaze.
Ah! Mama, tumbo linaniuma. Ah! Oh, Mungu wangu mimi. Ah! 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 Mama, tumbo linaniuma. Ah! Oh, Mungu wangu mimi.
Mbona lile sanamu alipo?
Silikuwa limesimama kama mnara. Hebu tuliangalie. Kile nini? Kumbe lipo bwana, limeanguka tu.
Sasa wewe kinachokufurahisha hapo ni nini? Inatakiwa tujiulize ili sanamu limeangukaje pale?
Inawezekana upepo wa kisulisuli tu umempitia ndo umemwangusha.
Oh, Huenda akawa labda alikuwa anataka acheze ile style ya siku hizi ya vijana wanaitana ni ile malume malume malume.
Inawezekana, maana ile inavunja watu miguu.
Ndo huenda ndo kaipiga hiyo akaanguka.
Shobo zimemponza za mambo ya dunia wakati yeye yupo katikati ya hela na duniani. Hebu kwanza nihakikishe.
Wewe Yusra, wewe una nini? Mama. Wewe.
Hai. Msomali. Hai. Haitiki. Hai, baby say hi. Naomba tabasamu pale ninapokupa hai. Ah, wewe bado kaganda. Bado nimeganda.
Familia, sisi tunaondoka. Malume hapa Msomali.
Sema kwa hili tukio ambalo tumelifanya ndugu yangu, tunastahili tuzo hii. Tuwe na MVP.
Na hapa mpaka bungeni tunaenda. Na sisi tukienda bungeni tukipata fursa tu tuna posti kwa siku mpaka posti 10, tofauti na ule mwamba
Rio Ferdinand.
Hiyo umesema wewe.
Connection zote sisi tunapost.
Hapo inakuwa mambo ya kina nani wale yule dada wa Marekani Mange. Si so connection, sisi tunaposti habari.
Hapo nimepuyanga. Niache show.
Kwa hiyo familia, si tunaondoka.
Wale. Bye.
1, 2, 3. Tunaondoka. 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 Vipi mzee, mbona unanibambia, unasogelea kabisa kalio hivi?
Kujisahau tu familia. Si unajua tena si wengine muda mrefu.
Kwa kuwa muda mrefu kalio langu ndo linakuchanganya mshepu, si ndio?
Sijasema hivyo lakini wewe ndio umesema hivyo. Akili tu ina lose control kidogo. Ila niko sawa. Tuendelee na safari.
Tangulia. Tangulia mbele.
Umesusa?
Yaani wewe tangulia, sijasusa.
Ah. Ila hujamind.
Hakumind, sijamind, tangulia. Hauna mimi nipige tunaondoka.
Mama! Suzy! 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 Oh Suzy! Suzy! Jamani msaada! Msaada! Msaada Suzy! Suzy! Msaada mke wangu huku! Suzy! Funga!